Mimba za utotoni, ukosefu wa sodo na vifaa vingine muhimu vya masomo ndizo chanzo cha wasichana wengi katika visiwa mbalimbali kaunti ya Homa-Bay kuacha masomo, hali ambayo inasababisha kudorora kwa viwango vya elimu katika visiwa hivi. James Latano alitembelea kisiwa cha Mfangano na hii hapa taarifa yake.
Ni katika shule hii ya mseto ya Waware, eneo bunge la Suba Kaskazini, ambapo wasichana wa shule mbalimbali kutoka visiwa vitano vilioko katika ziwa Victoria wamekongamana. Sababu kuu ni kujadili mbinu ya kuimarisha kiwango cha elimu kwa wasichana katika eneo hili.
What I can really encourage our girls, please, our girls, let us utilize all what we have been taught and utilize them very well. So let us abstain sex because we are girls and we want to be people, mighty ladies of value in future.
That the girls lack basic education on their menstrual cycle and hygiene, which is equally very important to a girl child. So we took them through for them to know how to check their calendars and even know how to take care of themselves, that is the hygiene, so as to avoid the UTIs that might affect them during their menstrual.
Aidha, swala la mimba za utotoni likijitokeza kama donda sugu kwa wasichana hawa, huku idadi ya wasichana wanaopachikwa mimba ikiendelea kuongezeka.
We are dealing with teens pregnancy along the lake. We are dealing with HIV issues. And as such, we are also sensitive, having known that as we are addressing teens pregnancy, we already have teen mothers. So we are sensitive to also help these students, that those who are already mothers to take care. Those who are not also, they don't need to become.
Generally, we are coming down because schools around the lake have been facing a lot of challenges, and there is evidence for the few schools that we've gone through, there is evidence that most of the girls are pregnant. And this is coming because of poverty index, that is one. Number two, the behavior in the environment, what people are doing and the kind of association that girls are having with the people who are doing casual work along the beaches.
Kidole cha lawama kikinyoshewa wavuvi ambao wana tabia ya kuwadaa wanafunzi hawa.
But this really hinders their performance in school, especially now that they're yet to sit for their national examinations. So we want to make them easy for them so that when it comes to that time that they'll be sitting for their exams, they may have the confidence in them that everything is sorted.
Ikiwa juhudi ya washikadau hawa zitapigwa jeki na serikali ya kaunti na hata serikali kuu, basi mwanga wa siku njema itaangazwa kwenye visiwa hivi na maisha ya msichana yataboreka. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kisiwa cha Mfangano, kaunti ya Homa Bay.